Leo tarehe 1 mwezi huu wa 9 mwaka 2024 imekuwa ni siku mbaya sana kwa upande wa Urusi. Imekuwa ni siku mbaya sana kwa raia wa Urusi. Imekuwa ni siku mbaya pia kwa Benjamin Netanyahu, gaidi namba 1 ambaye anatakiwa mpaka hivi tunavyozungumza awe tayari ananyia debe ama amekalia kuti kavu mpaka hivi tunavyozungumza, sababu Benjamin Netanyahu anatuhumiwa kwa mauaji ya watu wasiopungua 186,000 upande wa Mashariki ya Kati, lakini pia vile vile ikiwemo watoto wasiopungua 15,000 kwenda 16,000 tangu mgogoro huo uanze tarehe 7 mwaka 2023 mwezi wa 10. Lakini pia ilikuwa ni siku mbaya sana pia kwa ndugu yetu Vladimir Putin, sababu Zelensky amelipa kisasi. Kama ambavyo mnakumbuka, nilikuwa nimezungumza kiundani zaidi juu ya mashambulizi ambayo Vladimir Putin na serikali yake ikiwemo yeye mwenyewe, wakina Shoigu, wakina Sergei Lavrov, wakina Dmitry Peskov, wakina Maria Zakharova na wakina wengine, wakina Belanova, wengi ambao basi wamekuwa ndio viongozi wa serikali kuu ya Urusi. Basi kifupi ni kwamba imekuwa ni siku mbaya sana kwao tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024. Lakini siku zote tarehe 1 katika ulimwengu wa unajimu wa kale ni mwanzo wa mambo mapya. Tarehe 1 ni mwanzo wa mambo mapya. Na utakumbuka pia tumeingia mwezi mpya ambao ni mwezi wa 9. Mwezi wa 9, namba 9 ni namba kamili. Namba 9 huonyesha ukamilifu wa jambo fulani, kukamilika kwa mambo fulani, kuisha kwa mambo fulani. Mwezi wa 9. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mwaka ni mwaka 2024, ambao mwaka 2024 ukiujumlisha kwa ujumla tunapata namba 8, ambapo namba 8 ni namba ya karma, ni namba ya karma. Maana kwamba mwaka huu wote tangu umeanza utalipwa sawasawa na matendo yako. Mwaka huu utalipwa sawasawa na matendo yako. Sasa hii ina apply mpaka upande wa vita huko nchini Urusi. Volodymyr Zelensky amepiga drones zaidi ya 158. Maana ni kwamba Urusi imetembezewa kichapo cha drones zaidi ya 158. Mashambulizi makubwa kabisa yamefanyika mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa 9 tarehe 1, na mashambulizi makubwa kabisa Zelensky ameyafanya tangu avamie jimbo hilo la Kursk na kuteka baadhi ya wilaya. Ni kwamba sasa amelipa kisasi kwa kupiga drones hizo 158 katika majimbo, katika miji, katika wilaya mbalimbali ndani ya Urusi, akilenga sana sana miundombinu ya nishati, umeme, mafuta na gesi. Amepiga mpaka Moscow, mpaka Moscow. Maana kwamba hivi tunavyozungumza, kama nilivyo video nimekuwekea video ambazo zinaonyesha namna gani Moscow inavyoshambuliwa, basi katika kundi la Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Kwa unaweza ukajiunga na sisi kama uko tayari, lakini vigezo na masharti vinapaswa kuzingatiwa. Utapiga 0762155025, 0762155025 ujiunge na kundi la Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Nimekuwekea video pale ambazo zinaonyesha namna gani Urusi ilivyoshambuliwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa ni siku mbaya, lakini pia Urusi vile vile ameendelea kutoza kwa mara ya kwanza. Ni kabla sijazungumza mengi, labda nikusomee tu kufahamu kile ambacho kinaendelea moja kwa moja kutoka ulimwengu wa vita, ya kwamba Volodymyr Zelensky hachoki, apoi na wala haboi, na ameamua kuendelea kumshangaza Vladimir Putin. Hatujui lengo la Zelensky ni nini, lakini nikikusomea tu kwa uchache kwamba maeneo zaidi yaonekana kuathiriwa na drones za Ukraine katika mji wa Tiva huko nchini Urusi, katika mji wa Moscow nchini Urusi, katika mji wa Belgorod nchini Urusi, mji wa Kursk mwenyewe nchini Urusi na miji mbalimbali mingine jirani na Ukraine imeathiriwa vibaya. Mpaka sasa Urusi haijathibitisha kama kuna madhara yoyote yametokana na mashambulizi ya drones za Ukraine zilizorushwa usiku wa kuamkia tarehe 31 Agosti 2024 na asubuhi ya tarehe 1 Septemba 2024.
Video inayoonekana hapo juu ambayo nimepost kwenye group la Baba wa Kivita ni sehemu tu ya maeneo ambayo yameathiriwa pakubwa mashambulizi ambayo amefanya Volodymyr Zelensky. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka ni kuonyesha hapa ni kwamba Urusi Ukraine tarehe usiku wa kuamkia tarehe 31 na tarehe 1 leo jumla imefanya mashambulizi 158 ya drones, mengine yameingia mpaka Moscow, kitu ambacho sio kawaida kutoka Ukraine mpaka Moscow kama kilomita 300. Hata kutoka Donbass ni kilomita 300 kutokea upande wa jimbo hili la Kursk ambalo liko chini ya Ukraine ni kama kilomita 40 mpaka 50 kwenda mpaka Moscow. Ni umbali mrefu. Sasa drones zimeweza kuambaambaa moja kwa moja mpaka zimeenda kulenga shabaha, kwa kwamba Urusi imepata kipigo, imeshambuliwa vibaya. Vita ni kama nilivyokuambia, vita ni kupigana, na vita avinaga mwenyewe, na vita avinaga mdogo wala mkubwa, na vita ni washirika, na vita ni teknolojia, na vita basi fahamu kwamba vina tabia ya kuondoka na watu, na vita ni malengo, na vita ni intelijensia, na vita basi si lele mama. Usiombe vita wakati wa amani, na usiombe amani basi wakati wa vita. Sasa tarehe Septemba imekuwa tarehe mbaya. Tarehe 1 leo, tarehe 1 ni mwanzo wa mambo mapya. Lakini pia tarehe mwezi wa 9, tarehe namba 9 ni ukamilifu wa mambo ama ni kuisha kwa mambo fulani fulani. Lakini Kiev, kama Kiev ambayo iko chini ya Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, imezindua mashambulizi ya ndege zisizo na rubani kuelekea Moscow na maeneo jirani. Urusi inasema ndege zisizo na rubani ziliruka kuelekea mji mkuu wa Urusi. Baadhi ziliharibiwa na zingine zililenga shabaha. Meya wa Moscow amesema Rais Zelensky anaishinikiza Marekani kuruhusu mashambulizi zaidi nchini Urusi. Yaani Zelensky yeye anaishinikiza Marekani. Zelensky, kumbuka pia Zelensky ameomba kwamba serikali ya Marekani na Umoja wa Ulaya umruhusu ili aweze kupiga makombora masafa marefu ndani ya Urusi. Jiulize sasa kama Zelensky ataanza kupiga Urusi kwa makombora masafa marefu, itakuwa ni balaa tupu, sababu kumbuka Urusi pia ni nchi ambayo ina watu wengi zaidi kuliko Ukraine. Ukraine ina watu milioni 44 kwa taarifa za mwaka 2020-2021, lakini Urusi ina watu karibia milioni nadhani kama sio mna mpaka milioni 200 na hiyo ni Urusi na watu wengi pia. Sio ni kwamba sasa Zelensky akiamua kushambulia kwa kutumia makombora masafa marefu kuelekea ndani ya viunga vya Urusi, watu wengi sana watauawa. Yaani madhara yatakuwa makubwa sana. Lakini pia vile maana vita ni kupigana. Zelensky alishaahidi kwamba lazima apeleke maumivu katika ardhi ya Urusi kama vile ambavyo Urusi alivyopeleka maumivu katika ardhi ya Ukraine. Leo ni siku ya 921, 921 hivi tunavyozungumza, maana yake ni kwamba tunaingia kwenye tuko mwaka wa tatu tangu vita vianze mwaka tarehe 22 mwezi tarehe 22 mwezi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Tangu uvamizi uanze mpaka hivi tunavyozungumza ni siku ya 921 kwenda 22. Maana ni kwamba bado vita vinaendelea kupigwa, hakuna mtu yote ambaye amekubali kurudi nyuma. Mambo maana Zelensky anazidi kutamba, Vladimir Putin yeye huku anatembeza jalamba. Lakini pia ni siku ya 27 tangu Ukraine ivamie Urusi na kulikalia kimabavu ama kulikalia kindava wilaya ya Suza iliyoko mkoa wa Kursk. Wilaya ya Suza yote iko chini ya vikosi vya Volodymyr Zelensky, lakini kipigo cha mbwa koko kinaendelea huko katika maeneo hayo. Lakini fahamu kwamba Urusi, Vladimir Zelensky yeye anatamba, lakini Vladimir Putin anatembeza jalamba. Volodymyr Zelensky Myahudi wa michongo michongo anatamba vibaya mno, lakini pia Vladimir Putin yeye bado anatembeza jalamba. Ukraine imefanya mashambulizi siku kucha na ndege zisizo na rubani 158 kuilenga Moscow na mikoa mingine kadhaa Urusi Jumamosi hiyo walipata kuripoti. Sergio bana amesema ndege isiyo na rubani iliyokuwa ikielekea Moscow iliharibiwa na zingine zilifanikiwa kulenga shabaha. Takriban ndege hizo zote kwa asilimia kubwa ziliharibiwa, lakini nyingi zilitua pia katika mji wa Bryansk kusini magharibi mwa Urusi, alisema gavana wa eneo hilo Alexander Bogomaz. Ndege zingine nyingi zilifanikiwa kulenga shabaha japo hakuna madhara ya moja kwa moja ambayo yamezungumzwa. Lakini pia vile vile ni kwamba Vladimir Putin amekuwa na wasiwasi ya kwamba sasa anataka sasa ameidhinisha matumizi Ya makombora makubwa zaidi. Maanake tunazungumza matumizi ya makombora kuanzia tani 1 mpaka tani 4, maanake na zaidi yameidhinishwa kwamba ndio watakuwa wanatumika katika ardhi ya Ukraine. Mambo yatakuwa ni magumu sana, sio tu kwa Ukraine lakini kwa dunia kwa ujumla, lakini pia katika kuelekea swala zima la kudumisha amani ukanda huo wa Ulaya Magharibi na dunia kwa ujumla, itakuwa ni kwamba ni mambo yatakuwa ni magumu, maana haitawezekana, kwa sababu kumbuka Zelensky bado naye pia anaichabanga na kuitembezea kichapo Moscow. Maana ni kwamba Zelensky anatamba huku Vladimir Putin anatembeza jalamba. Na pia vile vile ndugu yangu mmoja mchambuzi huyu wa masuala ya kivita amesema kama umezisoma vema silaha za nyuklia, yani kama umeshapata picha kuhusu silaha za nyuklia ama silaha angamizi ama destructive weapons, kama umepata picha vizuri, maana ni kwamba zina madhara ambayo zinaweza kusababisha kuanzia kwa binadamu, kuanzia kwa wanyama, kuanzia kwa viumbe wengine wote waliopo kwenye uso wa dunia, nchi kavu na baharini. Yani silaha za nyuklia jinsi zilivyo, these are the mass destructive weapons which have been used during the Second World War 1939 1945. Kipindi hicho mataifa zaidi ya 32 walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kumuondoa Adolf Hitler madarakani. Sasa Marekani ameamua kutumia silaha hizo za nyuklia ama atomic weapons katika upande wa Japan katika jimbo la Nagasaki na Hiroshima na kusababisha madhara makubwa sana kwa viumbe ambao walikuwa wanaishi katika maeneo yale. In case Vladimir Putin ataamua kutumia silaha za nyuklia, maana yake atakuwa sasa ni Vladimir Putin atakuwa ni muoga wa vita. Atakuwa ni muoga wa vita. Kwa nini atumie silaha za nyuklia? Kwa nini asipigane? Sababu silaha za nyuklia zinaenda kufunga kila kitu. Yaani kama Vladimir Putin anataka asimamishe vita, atatumia silaha za nyuklia. Lakini akitumia silaha za nyuklia, je, yeye Vladimir Putin kama Putin, yeye atabaki salama? Yeye kama yeye, je, yeye ataweza kubaki salama? Sababu kumbuka watu wa magharibi pia wanamsubiri. Lakini taarifa zingine ni kwamba Urusi yaanza kutumia silaha nzito za mwisho kuelekea nyuklia. Sasa unaweza ukajiuliza, yani Urusi imeanza kutumia silaha nzito za mwisho kuelekea nyuklia. Linapokuja swala la vita, Urusi haiko tayari kabisa kuaibishwa ama kuadhibiwa kwa namna yoyote ile. Inapokuja swala la vita, Urusi haiko tayari kabisa kuadhibiwa kwa namna yoyote ile, sababu wanaamini kukubali kufanyiwa hivyo ni udhalilishaji mkubwa ambao unaweza kushusha heshima yao. Na pengine mgogoro wa sasa ambao bado hawajaukubali kuita vita, isipokuwa wanaita operation, kati ya vitu ambavyo Urusi anatathmini ni vita hii kuchukua muda mrefu, wakati ana silaha ambazo pengine angeweza kutumia mwezi mmoja tu na vita vingeisha. Sasa baada tu ya mashambulizi ya Ukraine siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 2024, kupitia ukurasa huu tutaangazia majibu ya Urusi kuelekea Ukraine, lakini pia ni kwamba tayari Urusi ameanza kufikiria kutumia makombora mazito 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 haya makombora ambayo unaenda kutumia ni mazito. Akitoka hayo anaingia kutumia nuclear. Moja ya makombora hayo naizungumzia ni kombora la mabomu aina ya Fabi. Hii ni Father of All Bombs ama Fabi underscore three thousands, uzito wa tani 3, na Fabi underscore five thousands uzito wa tani 5, na hypersonic missiles. Basi ule wakati wa matumizi ya mabomu machafu umewadia. Matumizi mabomu machafu mfaje umewadia. Bado anashikilia msimamo wangu mimi kuwa nchi yoyote itakayokuwa ya kwanza kutangaza matumizi ya nyuklia, tafasiri yake ni kwamba imeshindwa vita. Bado mambo yanaendelea na bado mambo ni magumu kwa Vladimir Putin. Tumesikia huko kwamba yuko mbioni sasa ameanza kutumia mabomu mazito mazito, tani 4, tani 3, tani 5 dhidi ya taifa la Ukraine. Maana ni kwamba sasa kitendo cha Ukraine kuishambulia vibaya Urusi kila kukicha kimefanya Vladimir Putin afikirie vinginevyo na kubadili mbinu za kivita ili kuweza kumwadhibu Ukraine vibaya zaidi. Lakini mimi yangu ni hayo, mengine ni mengineyo. Basi ya Mungu